Karibu katika sehemu ya 6 simulizi ijulikanayo kwa jina la Ndoa Yangu. Mwandishi ni Salma R Ramadhani, anayepatikana Facebook kwa jina la Love Kiss, lakini Instagram unaweza kumpata kwa jina la love_kiss. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix, ambao wanapatikana kwa simu namba 0677062012. Msimuliaji wako ni mimi Careen Steve. Hatimaye ilifika saa 9 mchana na Asma alionekana akiwa amevalia shati la Dr. Sande. Nahisi njaa, hata Sande atakuwa anahisi njaa. Sasa sijui hata kupika itakuwaje, alijiuliza, na ghafla alishikwa na Dr. Sande kwa nyuma. Unawaza nini? Njaa itakuwa inakuuma sasa. Nawaza nipike nini na sijui kupika, alizungumza Asma na kugeuka kisha akapiga kelele. Ah! Mbona hujavaa nguo wewe? Nguo za nini? Aliuliza Dr. Sande. Sasa unakujaje uchi jikoni? Aliuliza Asma akiwa amefunga macho. Sande alicheka na kumpiga kofi kichwani. Sijavaaje nguo? Wewe umenitazama tu juu kwenye kifua ila hujanitazama chini, alizungumza Sande, na chini alikuwa amejifunga taulo. Fungua macho uone, alizungumza, na Asma alianza kuyafumbua macho yake taratibu. Muone, alizungumza Dr. Sande na kuelekea kwenye friji. Nikupikie nini leo? Wali na nyama ya kuku, alijibu Asma na kumfata Sande nyuma kisha akamkumbatia. Sasa kwa staili hii tutapika kweli? Aliuliza Dr. Sande. Si ndio utakuwa unapika alafu mimi nakukumbatia ili upate joto, alizungumza Asma. Hapana, alijibu Sande na kugeuka kisha akambusu. Na wewe utapika leo, nitakufundisha kupika, alizungumza Dr. Sande. Ila baada ya kumaliza kukufundisha kupika utanilipa. Nini? Ukisha shiba nitakwambia, alizungumza Dr. Sande. Sawa, nawe pia itabidi unilipe. Kivipi na kwa nini? Kwa kuwa mwanafunzi wako lazima unilipe. Haya, nini? Asma alimbusu na kumwambia, ukishiba nitakwambia. Walicheka wote kwa pamoja. Ulikuwa usiku na walikuwa wamekaa wote kwa pamoja kwenye kochi huku wakipata wine. Hakukuwa na taa bali mishumaa iliyokuwa na mwanga hafifu. Sande? Naam. Alitabasamu tu na kusogea karibu na Sande kisha alijilaza mapajani mwake. Mbona umetabasamu tu? Aliuliza Sande. Hamna, nasikia raha tu leo upo karibu na mimi. Hata mimi pia, alizungumza Sande na kuanza kumpapasa Asma usoni. Asma, tumesha shiba na tumeshapumzika. Tumepumzika vya kutosha sasa. Unaonaje nikikwambia nilichokuwa nakitaka? Alizungumza Dr. Sande. Naanza mimi, alizungumza Asma na kukaa sawa. Aya, anza wewe. Kesho unaweza ukabaki tena nyumbani kama leo? Inategemea na nitaifanyaje kazi yangu ya usiku wa leo, alizungumza Dr. Sande. Haya, kazi gani hiyo? Aliuliza Asma. Dr. Sande alimsimamisha na kwenda kuweka mziki wa taratibu kabisa, kisha kuisogeza meza na kumpatia mkono Asma ambaye alicheka na kusema, kwenye kucheza tu mimi niko vizuri sana. Sande alimpa mkono na kumshika kiuno kisha wakaanza kucheza wote taratibu. Sande alielekea mpaka kwenye lips tena nao aliendelea kucheza huku akifanya yao. Hatimaye palipambazuka na Sande alikuwa wa mwisho kuamka. Umeamkaje? Aliuliza Asma. Karibu chai, alizungumza Asma na kuanza kumfunua shuka lake. Si uvae nguo basi. Ya nini nivae nguo wakati nina hamu tayari? Alizungumza Dr. Sande. Sande, unajua sio nzuri kwa afya yako, alizungumza Asma, na Sande alimvuta na kumwambia, kwa siku nyingine niambie hivyo, ila kwa leo wacha tuendelee, alizungumza Dr. Sande na kumvuta Asma karibu naye. Ni baada ya Sande kuweza kuamka kutoka kitandani na kuweza kutaka tena mapenzi kutoka kwa mkewe Asma. Sande, hapana, alizungumza Asma na kujisogeza mbali kidogo. Asma, njoo. Hapana. Kama uji mimi nitasimama hivi hivi nikufuate. Hapana, alitikia kwa sauti ya juu Asma. Haya, njoo, alizungumza Sande na kusogea upande mwingine huku akiacha nafasi ndogo kitandani, kutoa ishara ya kuwa Asma aende pale. Alianza kupiga hatua kivivu na alipofika karibu na kitanda, Sande alimvuta na kumwambia, sijui hata unafikiria nataka kufanya nini, alizungumza Sande na kukaa kitandani huku akijaribu kuzisogeza nywele za Asma mbele na kuweza kutoa kibox kidogo katika suruali yake, kisha akatoa cheni na kumfungia Asma shingoni. Haya, unaweza kwenda. Ndio hivi tu basi. Ndio, au unataka kingine? Unataka? Aliuliza Sunday. Wewe si umeniambia una hamu wewe? Si ndio, hamu ya kukuvisha cheni. Au ulifikiria hamu ipi? Amna, alijibu Asma na kusimama kutoka pale kitandani. Asma, abe, we kama una hamu niambie, mi bado niko fresh. Hamu ya nini? Sijui mimi, ila najua umenielewa, alizungumza Sunday, na hapo hapo simu yake iliita. Nani huyu? Halo, ndio, Dr. Hamisa. Amna, mi niko vizuri tu. Ndio, hata leo pia siwezi kuja kazini. Hapana, sio serious sana. Sawa, nashukuru kwa kunijulia hali. Alikata simu na kukutana macho kwa macho na Asma. Nini? Hamna, alijibu Asma na kutoka ndani. Huyu naye hapo tayari kashachukia. Sasa ni bora niamke nikaoge, maana nina kazi ya kwenda kumbembeleza. Alijitoa kitandani. Huku Dr. Hamisa alionekana akitupa baadhi ya maboksi yaliyokuwa mezani kwake. Haiwezekani, lazima nitafute njia ya kuwatenganisha, lazima, alizungumza akihema kwa hasira. Ghafla alitabasamu na kusema, ni wakati wa kumtumia Subira sasa. Vipi, mbona kama hakuna usalama humu ndani? Aliuliza Dr. Devi baada ya kuwasili pale. Dr. Hamisa alimpita pasi na kumsemesha neno lolote. Huyu mwanamke anaonekana mwema sana machoni pa watu wengi, lakini mbona kwangu hanishawishi kabisa? Alijiuliza na kuendelea kujiuliza. Sasa nani atafanya usafi hapa? Alionekana Sunday akitoka ndani ya gari na mkewe Asma, huku akiwa amebeba mafurushi katika mifuko meupe. Walifika ndani na Sunday alijitupa kwenye kochi, huku Asma akiwa anaelekea ndani kupanga vitu vile kwenye friji. Asma, njoo kwanza, utapanga baadaye, alizungumza Sunday na kutoa mkono wake na kuunyoosha. Asma na yeye aliweza kuunyoosha mkono wake kwa kupokea mkono wa Sunday. Sunday alimkalisha katika mapaja yake kisha akalala, huku naye akimlaza katika kifua chake na kumkumbatia barabara katika kiuno chake. Alivuta pumzi ndefu na kuweza kuiachia nje. Asma, nasikia faraja sana moyoni mwangu. Hata mimi pia, alizungumza Asma na kuinua kichwa chake katika kifua cha Sunday. Sunday, aliita Asma na kuanza kumpapasa kifuani. Naam, alicheka kisha akajilaza tena kifuani. Nini? Hivi kwa nini zamani ulikuwa huwai hivi unavyowahi sasa? Sunday naye alicheka kabla ya kujibu. Sijui hata, unajua ulikuwa unanikera sana zamani juu ya utumiaji wako wa fedha na kukaa karibu na wanaume, na mimi nikagundua njia moja ya kukukera ni kuvaa manguo makubwa makubwa. Vipi, umehamisi? Asma na Sunday walicheka kwa pamoja. Mimi mwenyewe nilikuwa sikupendi zamani, kwa hiyo nikaona njia ya kukukomoa ni kutumia pesa zako kwa fujo. Ngoja, umesema zamani nini? Nilikuwa sikupendi. Kwa sasa hivi unanipenda? Aliuliza Dr. Sunday. Alitikia Asma. Asma, unajua hujawahi kuniambia kuwa unanipenda, alizungumza Sunday. Hata wewe. Sawa, maana kila kitu bila kufanya mimi wewe huwezi kuanza, alizungumza Sunday. Hivi unajua kwa nini kila kitu nakwambia uanze wewe? Sijui. Kwa sababu ukianza wewe napata ujasiri zaidi na ninaweza kufanya kitu hicho bila wasiwasi. Asma. Be. Na ghafla simu iliita. Sunday alitoa simu yake mfukoni na kusema, dada na yeye anaharibu wakati mzuri hivi. Halo, maraba, ujambo binti yangu. Baada ya Asma kusikia sauti ya Subira, basi aliinuka kutoka kifuani na kukaa akiwa mnyonge. Leo sawa, alizungumza Dr. Sunday na kukata simu. Anasemaje? Anataka kuja nyumbani, alizungumza Dr. Sunday. Hapa? Ndiyo, hapa. Wakati huo alionekana Dr. Hamisa akiwa na Subira huku akichekeana. Nakwambia nitamkomesha hadi babangu atamfukuza. We usijali, mimi nitakusaidia kukupa plani zote juu ya kufanya, ila unachotakiwa ni baba yako asigundue ya kuwa na kusaidia, wala mtu yote asigundue, alizungumza Dr. Hamisa. Usijali, hakuna atakayeweza kugundua, alizungumza Subira bila kujua ya kuwa ameweza kuingia katika mtego. Sunday, ndo unaenda? Aliuliza Asma. Ndiyo. Sijui hata nifanye nini sasa. Sunday alisogea na kumshika mkono wa Asma. Nimeshakwambia kuwa Subira ni mwanao, hupaswi kuogopa kitu na usiwe na wasiwasi, na pindi nitakapokuja naye wala usionyeshe hali ya uoga mbele yake. Embu kuwa kama ulivyoweza kuwa mwanzo, alizungumza Sunday. Asma alimtazama tu bila kusema chochote.
Hatimaye muda ulienda na alionekana Sande akiwa mtu wa kwanza kuingia ndani ya mlango huku akiwa na begi dogo. Alimkuta Asma akiwa amesimama katikati ya sebule huku macho yake akiwa mlangoni. Karibu ndani Subira, alisema Sande na kutangulia mbele zaidi huku akimwacha Subira nyuma aliyekuwa akija huku akinyata. Alisimama mlangoni huku akimtazama Asma alikuwa akimtazama pia. Mkaribishe mtoto Asma, alizungumza Dr. Sande. Karibu ndani, alisema Asma huku akiwa amesimama vile vile. Sande alianza kupanda ngazi na alipogeuka alishangaa baada ya kumkuta Asma amesimama vile vile na hata Subira pia kasimama pale pale mlangoni. Asma, aliita tena Sande, mkaribishe mtoto. Tayari. Tayari na bado yuko mlangoni. Aya, wewe nifuate nikuonyeshe chumba chako, alizungumza Sande, na Subira alianza kupiga hatua za kivivu huku akimtazama Asma ambaye na yeye alikuwa akimtazama. Alipomkaribia Asma alimpita kwa kukimbia hadi alipo Sande. Nimeshakwambia mama yako hana shida tena, amebadilika sasa, si yule wa zamani, ila usijali utamzoea kidogo kidogo. Baada ya dakika kadhaa Sande alitoka katika chumba cha Subira na kumkuta Asma amesimama nje na glasi ya juice. Mpelekee Subira hii. Asma, mi Subira ameshanizoea, ni wewe sasa kujenga mahusiano na Subira, kwa ni vyema kama utapeleka mwenyewe. Hapana, sitaki ajisikie vibaya kwa siku ya leo, wewe mpelekee tu. Haya, alijibu Sande na kupokea glasi ya juisi. Hatimaye alitoka. Vipi, anakunywa? Atakunywa tu. Nahitaji kwenda kupumzika, nimechoka sana leo, kazi zilikuwa nyingi, alizungumza Dr. Sande na kutangulia ndani. Asma alimfuata na kumuuliza, vipi, umeshakula? Ndio. Vipi, ameshakula? Ndio. Atakuwa ameshiba eh? Nafikiri. Nilidhani atakuwa hajashiba nikamkaangie japo mayai. Nilidhani atakuwa hajashiba nimkaangie japo mayai. Lakini si atakuwa ameoga? Aliuliza tena Asma. Asma, nimechoka, nahitaji kupumzika, alizungumza Sande. Sawa, kaoge basi, alizungumza Asma na kutoka nje. Alionekana Sande akijikausha maji na kutoka bafuni. Sande, aliita Asma kwa nguvu baada ya kuingia tu ndani. Nini? Nimesikia kuna kitu kimedondoka kwenye chumba cha Subira. Hebu nenda katazame ni nini. Sande aliweka taulo pembeni na kuelekea huku Asma akiwa nyuma yake. Ni kitabu. Sawa, niliogopa, nilizani kadondoka. Ina maana huwezi kutofautisha sauti ya mtu kudondoka na kitu kudondoka? Aliuliza Dr. Sande. Asma alimtazama tu na hatimaye walirudi ndani. Baada ya nusu saa, Sande, Sande. Nini? Aliuliza Sande na kuamka kitandani. Hebu kamtazame mtoto kama amejifunika, aliuliza Asma, na Sande alijifunua shuka huku akimtazama Asma na kuufungua mlango, kisha akamwambia kajifunika. Ilipofika saa 7:30 usiku, Asma alimshtua tena Sande. Sande, Sande. Kamshushie mtoto neti, nimekumbuka hajashusha. Sawa. Ilipofika saa 8:03 usiku, Asma alimwamsha tena Sande. Sande, Sande. Ah, Asma, si uniache nilale jamani, nini tena? Subira hajalala na maji, anaweza akasikia kiu usiku. Peleka hii jagi ya maji chumbani kwake, alizungumza Asma. Alikuwa amesimama na jagi la maji. Ilipofika saa 8:40, Asma alimshtua tena Sande. Sande. Sande alikaa kitandani na kumtazama Asma. Alionekana Sande akiingia ofisini kwake huku akiwa amechoka. Sande, unaonekana umechoka sana. Asma amekuwa moto, bora hata angenishughulisha hiyo sehemu unayoiwaza wewe. Yaani jana usiku sijalala hata kidogo. Kama ningekuwa mfanyakazi wa ndani, nakwambia ningeacha kazi siku hiyo hiyo ya jana. Ghafla simu yake iliita tena. Halo? Ndio, nimeshamfikisha shule. Sasa hivi niko kazini, alizungumza Dr. Sande. Unaenda tena? Sawa, kama umepata sehemu nyingine. Sawa. Alikata simu. Yaani kuanzia jana hajaniuliza nimekula wala kulala, hata pia kunitakia kazi. Yeye anamuulizia tu Subira. Una wivu na binti yako? Sana tu, maana upendo anaoonyesha juu yake, natamani hata mama yangu angekuwa hai na mimi nione mapenzi ya mama. Unajua mimi nilipozaliwa tu mama yangu aliweza kuaga dunia. Kwa hiyo mimi nimelelewa na dada yangu pamoja na mzee. Mzee alipofariki naye ndo nikabaki na sister hadi sasa hivi. Ndio maana mimi kuliko mtu aniumizie dada yangu, bora nitukanie mama yangu, maana hata malezi yake siyafahamu. Dada yangu yeye ndo kama mama yangu na baba yangu kwangu.
Yaani yeye ndiyo dunia yangu, alizungumza Dr. Sandi na kutabasamu. Basi inabidi nikimtaka dada yako nije kwa step, alizungumza Dr. David na walicheka kwa pamoja. Sawa, nitatumia njia mbili mpaka nihakikishe kuwa unamchukia Asma zaidi na unampenda dada yako, alizungumza Dr. Hamisa aliyeweza kusikia mazungumzo yale na kucheka. Hapo hapo aliinua simu na kupiga. Dada Naomi, mbona umenisusa hivyo dadangu? Aliuliza Dr. Hamisa. Vipi Subira yuko hapo nizungumze naye? Nini tena kimemkuta? Mbona unaniambia makubwa? Aliuliza kinafiki akijifanya haelewi kipi kinachoendelea kwa sasa. Asma alikuwa katika chumba kingine huku akijifunza mapishi zaidi. Nataka kujifunza kupika wali na nyama ya kuku kwa siku ya leo, alizungumza Asma. Leo ni siku yako ya kwanza kuingia katika mafunzo, alafu tuna sheria na taratibu zetu hapa, ila sawa kama ndivyo ulivyoweza pendekeza, alizungumza chef na Asma alitabasamu. Basi kuna mtu hapa anaweza kukusaidia zaidi. Deogratias, aliita chef na Asma alisikika akisema. Wewe, hey, alitoa sauti hiyo Deogratias na kuweza kutabasamu. Nafikiri Mwenyezi Mungu anapenda tukutane zaidi, alizungumza Deogratias. Tunaanza plani namba 1 leo, alizungumza Dr. Hamisa na kutabasamu. Subira naye alimtazama na kutikisa kichwa. Ina maana huyo mpaka sasa hivi hajatoka tuko kwenye mapishi yake, alijiuliza Dr. Sandi na kupiga simu. Halo, uko wapi? Taxi? Aliuliza Dr. Sandi kwa mshangao. Alionekana Asma akishuka katika taksi na kulipia kisha kutoa kijimfuko chake ndani ya taksi ile. Alivuta pumzi ndefu kabla ya kuingia ndani ya geti. Wakati huo alionekana Deogratias akishuka huku akitazama nyumba aliyoweza kuingia Asma. Sasa kwa nini Mungu wangu kafanya mapenzi yangu ya kwanza yawe ya mke wa mtu ilhali unajua kabisa haiwezi kuwa halali kwangu? Asma aliingia ndani na palikuwa kimya sana. Subira, Subira, aliita Asma na alisikia vyombo vimeweza kudondoka jikoni. Aliwahi haraka zaidi na kukuta ni juisi iliyokuwa na glasi ikiwa imepasuka chini. Samani, nilikuwa na kiu, alizungumza Subira. Vipi, haujaumia? Aliuliza Asma. Hapana. Basi kaa mbali na hapa, ngoja nifanye usafi, alizungumza Asma na kuanza kutafuta wapi ilipo mopa. Aliweza kuokota vichupa vile kabla ya kusafisha na mopa sehemu ile. Baada ya kuhakikisha amesafisha vizuri, aliweza kuirudisha na ghafla alisikia kelele za Subira. Wakati huo huo, Sande pia alikuwa anaingia. Alifungua mlango na kuingia ndani. Subira! Subira! Aliita Sande pamoja na Asma kwa nguvu. Na wakati huo huo alionekana Naomi akiwa na mabegi nje ya geti. Waliweza kukimbia kwa pamoja hadi kuelekea sehemu ambayo alimkuta chini Subira huku akilia kwa sauti. Nini kimetokea? Aliuliza Asma baada ya kufika na kuanza kumshika Subira ambaye alianza kupiga kelele kwa nguvu. Sande alikuja na kumuinua kisha kumpeleka kitandani, na wakati huo nao kengele ya mlango ilikuwa ikilia. Asma alikwenda kufungua na kurudi ndani haraka huku macho yake yakiwa katika chumba cha Subira. Alirudi bila kutazama nani aliyekuwa akigonga mlango. We, hivi huyu mwanamke anajikutaga nani eti? Sidhani kama Subira ataweza kuishi hapa mwenyewe, itabidi niishi naye kama Hamisa alivyoweza kunishauri. Ghafla alisikia sauti ya Subira ikipiga kelele. Subira! Aliita Naomi na kupanda haraka haraka kwenye ngazi. Kimemkuta nini? Aliuliza Naomi. Hebu jaribu kukunjua mkono, alizungumza Sande. Aliendelea tu kupiga kelele Subira. Mbona huonekani kama umevunjika bali kuchubuka? Hebu jaribu tena, alizungumza na kutaka kumkunjua mwenyewe. Subira alipiga kelele kwa nguvu. Umemfanyaje mtoto wewe mwanamke? Aliuliza Naomi na kumgeukia Asma. Hamna, ila nilihakikisha nimesafisha vizuri pale chini alipomwaga juisi, alizungumza Asma. Kama ulikausha vizuri, kaangukaje? Samani, labda sikukausha vizuri. Na unakiri sasa hukusafisha vizuri eh? Aliuliza Naomi ambaye alikuwa mkorofi sana kwa Asma. Dada tafadhali, ameshasema alisafisha, hivyo ni bahati mbaya. Bado unamtetea eh? Sawa, namtaka Subira, nitaenda naye kwangu, siwezi kumwacha hapa na huyu mwanamke, au nitakaa naye hapa, maana sina uhakika ni vingapi ataweza kumfanyia Subira.
Lakini yeye ni mama yake, hawezi kufanya chochote kibaya juu yake. Hebu nipishe mimi. Hawezi kufanya chochote kibaya juu yake. Aliyemshikia kisu Subira ni nani? Aliuliza Naomi na kwenda kumshika Subira. Unasikia maumivu sana? Ndiyo. Ndio maana nilikwambia usije huku kwa huyu muuaji, wewe ukang'ang'ania. Aligomba Naomi. Na wewe mtibu mtoto embu. Alafu wewe toka nje. Alizungumza Naomi. Hapana anti. Ni bahati mbaya tu. Asma kweli alikausha. Alizungumza Subira. Alionekana Dr. David akiwa ndani kwake na ghafla simu yake iliita. Hello, Dr. Hamisa. Hapana, wala siko bize. Nini? Kwangu. Alisikika akizungumza kwa sauti ya juu. Baadaye alikuwa ndani ya gari na Hamisa. Yaani nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia. Nilikuwa sijui wapi pa kwenda usiku na vipi naenda. Hamna shida. Alizungumza Dr. David kwa uoga huku akishika simu yake. Nini? Alisikika Dr. Sande akiuliza. Dr. Hamisa amekuja kwako? Aliuliza Dr. Sande. Ndiyo, unajua ameniomba msaada na nilishindwa kukataa, nikajikuta nakubali tu. Alizungumza Dr. David. Ah, pole, ila Dr. Hamisa mzuri. Si ulisema unatafuta mwanamke? Hata huyo kaja sasa, usishindwe kumaliza. Maliza tuje tule pilau. Alizungumza Dr. Sande. Umesema kazuri? Ndiyo, ni mrembo. Anafaa kwa kuoa. Alizungumza Dr. Sande. Kwa hiyo ni mzuri kuzidi Asma? Aliuliza Dr. David na kucheka. Hamisa ni mrembo kumzidi Asma. Alizungumza na kugeuka. Kabla ya kumaliza maneno yake, alimwona Asma akiwa amesimama. Asma alirudi zake ndani. Ash, swali lako linanitafutia matatizo. Alizungumza Dr. Sunday na kukata simu. Nini? Unasema Dr. Hamisa ni mzuri kuliko mkeo? Huyu jamaa kweli haoni vizuri, wakati mkewe ndio yuko bomba kuliko huyo Dr. Hamisa. Alizungumza Dr. David na kuanza kuondoka eneo lile. Dr. Hamisa alianza kutabasamu baada ya kusikia maneno yale. Alikumbuka mazungumzo yake ya mwanzo na Dr. Sunday. Mikono yako ni tofauti na mikono ya wasichana wengine. Kivipi? Sijui hata. Alitabasamu na kuanza kucheka. Basi leo nimejua kwa nini ulisema mikono yangu ni tofauti na wasichana wengine. Kumbe kwa sababu mimi ni mzuri kuliko mkeo. Alicheka na kutoa lock simu yake kisha kutazama wallpaper iliyokuwa na picha ya Dr. Sunday. Alimbusu na kupanda katika chumba alichoweza kukabidhiwa na Dr. David. Asma alikuwa ndani akiandaa nguo za Sunday huku maneno ya Sunday yakijirudia masikioni mwake. Hamisa ni mzuri kuliko Asma. Alitupa nguo zake chini kwa hasira na kuanza kukanyaga kanyaga. Hapo hapo aliingia Dr. Sunday. Asma, aliita Sunday na kwenda kumshika. Niache, Asma alizungumza kwa hasira. Asma, sikuwa nimemaliza kuzungumza. Kuzungumza nini zaidi? Wakati hadi kwenye maongezi yako nukta uliiweka, Hamisa ni mrembo kuliko Asma. Nukta. Haya, unataka nisikilize vizuri nini tena? Aliuliza Asma. Asma, niliona tutokea siku ya kwanza mlikuwa mnashikana mikono na ulimwambia mikono yake ni ya tofauti na wanawake wengine, lakini sikuwa nimemaanisha hivyo unavyofikiria wewe. Alizungumza Sunday. Na ile siku uliweza kutoa mkono wangu ndani ya mkono wako na ukaondoka naye, pia ukumaanisha tena mbele ya wafanyakazi wenzako, wala ukujali kuwa mimi ni mke wako. Asma, na bado haikutosha, nikakaa kukusubiri katika kefu umalize mambo yako, lakini ulipofika ukumaliza hata dakika moja. Nilipokuuliza kuhusu huyo mwanamke ulikataa. Ulikataa kabisa kuniambia mlikuwa mnafanya nini, na uliniambia niondoke nyumbani. Alizungumza Asma na sasa alielekea kulia. Asma, lakini wewe ndio ulianza kunipigia kelele mbele za watu. Ndiyo, najua lilikuwa kosa langu, na nilipogundua hilo nilirudi kwa ajili ya kutaka kuomba radhi, lakini sitaka kuyaingilia mazungumzo yenu kwa sababu hukuwa na mudi ya kunywa chochote na mimi, lakini ulikuwa nayo mudi ya kunywa na huyo zombi. Asma, unavyofikiria sivyo. Alizungumza Dr. David na kuanza kumsogelea Asma aliyekuwa akilia. Asma, staki. Asma, niache.
Asma, nisikilize basi. Kwani wewe nimewahi kukukuta na wanaume wangapi tena wakiwa wanakushika? Mbona mimi sikuleta fujo kama unavyoleta wewe? Aliuliza Sunday kwa hasira. Asma alicheka na kufuta machozi yake. Kwa hiyo unataka kulipiza? Aliuliza Asma. Hapana, sina maana hiyo Asma. Sawa, fanya chochote upendacho na wala sitakuuliza tena, alizungumza Asma na kutoka nje. Mungu wangu, nimeongea nini tena? Alijiuliza Sunday na kumfuata nyuma. Asma, alimuita na kumgeuza. Asma, nataka unisikilize eti. Vyote ulivyoongea ni kweli. Kabla hajamaliza kuzungumza, Asma alimdakia. Nashukuru kwa kunidhihirishia huo ni ukweli. Asma alianza tena kuondoka. Sunday alimfuata na kumshika mabegani kwa nguvu kisha kumpeleka kwenye ukuta. Nimeshakwambia nisikilize. Nisikilize basi. Nipe nafasi na mimi nizungumze Asma. Mbona mimi nilikupa nafasi ya kuzungumza pindi nilipokukuta umelala na Sunday aliishia hapo hapo. Na mwanaume, alimalizia Asma. Sijamaanisha hivyo. Sawa, nililala naye na wewe nenda kalale na Hamisa, alizungumza Asma na kumsukuma Sunday kisha kuingia katika chumba chake cha mwanzo. Asma, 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 aliendelea kuita Sunday huku akiugonga mlango. Naomi alitoka na kumtazama Sunday ambaye aliondoka na kwenda kuufungua mlango wa chumba chake kwa nguvu. Haya, purukushani imeanza. Palipambazuka asubuhi na Dr. Sunday aliingia ndani ya chumba cha Asma lakini hakumkuta mtu. Alitoka na kuelekea jikoni na hapo alianza kuita. Asma, Asma, Asma. Hayupo, ameshatoka asubuhi asubuhi, sijui ameelekea wapi, alizungumza Naomi. Hajakwambia alipoelekea? Unajua sizungumzagi naye, nawezaje kumuuliza anaenda wapi? Ila kuna kitu kanichanganya kweli. Hivi ni kweli Asma ndiye aliweza kuamka asubuhi kunizidi na kuandaa chai alafu akafanya usafi wa vyombo na kuondoka? Asma ameanza lini kubadilika eti? Aliuliza Naomi. Subira alitoka ndani. Shikamoo baba, shikamoo shangazi, alisalimia. Maraba, jiandae haraka haraka nikupeleke shule, alizungumza Dr. Sunday na kuelekea chumbani kwake kuoga. Kuna nini? Mbona kama unapiga simu kila sana kukata? Aliuliza Dr. David. Asma apokei simu yangu since asubuhi, nampigia sasa hivi ndo kakata kabisa, alizungumza Dr. Sunday. Lakini ilikuwaje na wewe ukaanza kusema Hamisa ni mrembo kuliko Asma? Aliuliza Dr. David. Kwanza wewe ndo chanzo cha yote hayo, alizungumza Dr. Sunday na kujaribu kupiga tena. Ni mkeo, lakini unashindwaje kumhendo? Sijakwambia nashindwa kumhendo, lakini unaelewa Asma alivyo. Ila umenishangaza, eti hujui hata wapi alipoweza kwenda, alizungumza Dr. David. Huna hata mtu unayemfikiria anajua wapi alipo? Aliuliza Dr. David. Zainab alijibu na kukata simu kisha akampigia tena. Asalamu alaikum shemeji, alitoa salamu hiyo Sunday. Una shida gani leo? Mbona huna furaha kabisa? Aliuliza Karim aliyekuwa na Asma. Sunday kanikera sana jana usiku, yaani hapa nilipo nina maasira yangu hatari. Karim alicheka na kumtazama Asma. Asma, yule ni mume wako, hupaswi kuwa na hasira naye. Wewe unasema tu hivi, ungekuwa ungefurahi mwanaume wako anamsifia mwanamke mwingine mbele ya macho yako? Alizungumza Asma. Samahani we, mimi ni mwanaume eti Asma. Ah, yani na hasira mpaka nashindwa kuzungumza, alizungumza Asma na kunywa maji. Nitakwambia cha kufanya, ila cha kwanza mpe nafasi Sandi ya kujieleza. Naamini hakuwa amemaliza kuzungumza. Sandi anakupenda, hawezi msifia mwanamke mwingine hata kidogo, alizungumza Karim. Asma alishusha pumzi na kunywa tena maji. Sawa shemeji, asante. Sunday alikata simu. Vipi? Amesema hajampigia simu wala hajui wapi alipo, alizungumza Sunday na kukaa kwenye kiti chake. Aliingia Dr. Hamisa akiwa na vikombe vyenye kahawa. Karibuni jamani, maana mmekaa ndani zaidi, alizungumza Hamisa na kumtazama Sunday. Mimi sijisikii kunywa chochote. Kwa nini? Mimi natoka kidogo, nisaidie kutazama hapa, alizungumza Dr. Sunday na kuvua koti lake la kidaktari kisha akachukua simu yake. Unaenda kumtafuta? Ndio. Dr. Hamisa, hebu nisaidie hapa, ngoja nimfuate huyu, alizungumza Dr. David na kuvua koti lake pia kisha kumfuata nyuma Dr. Sunday. Kuna nini? Aliuliza na kuweka vikombe vya kahawa kwenye meza kisha naye akatoka nje. Nesi Odama, hebu mpigie simu dokta mwingine yoyote, mwambie kuna emergency, kwa hiyo aje kazini. Alitoa maelekezo haya Dr. Hamisa na kuwafuata nyuma. Wakati wakiondoka ndio wakati huo nao aliingia Karimu akiwa na Asma.
Karim alimshika mkono kisha akatabasamu na kusema, fanya vile nimekuambia ufanye, sawa? Yaani utafikiri mimi ndo Sande wakati yeye ndo mwenye makosa, ila nitafanya tu ili hasira ziondoke. Alizungumza Asma na Karimu alicheka kisha akamtazama. Basi sawa, mimi naelekea kazini, wewe ushafika. Alizungumza Karim na kumfungulia mlango Asma. Asante. Sawa, fanya kama nilivyokuambia. Alizungumza tena Karim. Asma alitoka ndani ya gari na kupiga hatua kuelekea ndani ya hospitali huku akilishika tumbo lake. Ash, tumbo linaniuma, sijui kwa nini nimegubika na maji yote yale. Na huyu Sande huyu, alizungumza na kuongeza hatua zaidi. Asma aliingia na kukuwa na mtu ndani. Odama alimuona na kumfuata. Madam Asma. Odama, vipi, yuko wapi huyu? Dr. Sande, wametoka wote. Wote? Ndiyo, na kina Dr. Hamisa. Naamini unahitaji kufahamu mengi ili kupata sehemu nyingine ya mwendelezo wa simulizi yetu ya ndoa yangu. Usikose kufuatilia Simulizi Mix.